Yeyushe maroho yote tumeikataa, nguvu hazina nguvu na mamlaka juu ya neno yako ya siku ya leo Jehova. Ninaomba neno lako likawe na baraka. Ninaona Baba nguvu zako zikang'aa mahali hapa Jehova. Mimi na rehema zako, mimi na nguvu zako, mimi na ukombozi wako, mimi na baraka zako Jehova. Tumekuomba Bwana, tukiamini ya kwamba hayo machache tumekuomba Bwana, umesikia Baba na utatenda yote, na ni katika jina lako Bwana tumekuomba na tumekuamini. Pigeni Bwana Yesu makofi mazuri tunapomkaribisha baba wetu Reverend, makofi mazuri.
God bless you. Mungu akutende mema. Pigia mchungaji makofi. Ametuongoza vizuri. Sasa inua kitambaa yako juu, nataka tushangilie Bwana Yesu sasa katika jina la Yesu. Wangapi amefurahia siku ya leo? Mungu apokee sifa. Hainua kitambaa juu, nataka tushangilie Bwana Yesu. Pepo ya udhaifu ikuachilie, ndio upokee neno katika jina la Yesu. Haleluya. Ainua juu sasa, zungusha sasa, mara ya kwanza, zungusha mara ya pili na mara ya tatu. Shangwe na vigelegele sasa. Shangilia zaidi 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 zaidi. Ruka ruka kidogo, shangilia Bwana Yesu. Ruka ruka kidogo mara ya pili. Shangilia zaidi ya hiyo. Ruka ruka, shangilia zaidi ya hiyo. Mara ya mwisho shangilia zaidi. Shangilia zaidi. Amen. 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 Salimia sasa mwenzako aliye nyuma, aliye kando, aliye mbele, msalimie, mkaribishe. Karibishe kwa kipindi hiki cha neno. Na unamtolea ushuhuda kidogo. Amen. Muulize amefika saa ngapi? Eko na wale muko gega haria. Salimia mwenzako, mwambie kuanzia leo kanisa ni mapema. Hii udhaifu ya kuja kanisa saa 5 utaacha. Ndio morore maitho ndio mwere hii udhaifu ya saa 5 utaacha. Tutatafuta Mungu mapema. Haleluya. Tamurie Catholic wa thia thaa cigana? Umurie rĩngĩ, tamuulize Catholic ulikuwa unaenda saa ngapi? Mwambie utaacha udhaifu. Mwambie katana na pepo ya udhaifu. Mwambie utafute Mungu mapema. Mungu anataka kutafutwa mapema. Haleluya. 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 Na ndio unaona kumekuwa na utofauti. Wangapi walifika mapema walikuta kibosho? Mmeisikiaje leo? Fire kabisa. Nginya athuri ya mokira kabisa. Amen. Haleluya. Kwa hivyo sasa ni mapema. Geukia mwenzako mwambie ni mapema. Tafuta Mungu mapema. Amen. Kana fatha ni agwetagĩrĩra. Ikifika mida ya kinya thaa cia mida hapo hapo kana muri area areka na koima kainuka. Hata hapa ndio tutakuwa tunafanya. Haleluya. Ithaa rĩa mida rĩa kinya nĩ rĩaki. Amen. Haleluya. Haleluya. Ndio tuache udhaifu. Tujue kutafuta Mungu mapema. Mapema. Kazi yako unaenda unatokanga 5, wewe wetagĩrĩra ngari kwanza ciũke. Lakini ikifika kazi ya Mungu ni udhaifu. Na hiyo kitu hata inaweza fanya Mungu asipelekane na wewe. And do you know one thing? Vile ulivyo ndio malaika wako wako. Ikiwa wewe ni mtu active kwa kazi ya Mungu, unapeangwa malaika very active. Ikiwa wewe ni mtu mdhaifu, hata huombangi kanisa unakuja saa 5, saa 6, malaika wako wako hivyo. Hello? Wangapi wananielewa? That is spiritual. Sikwambii na mchezo, nakwambia na ukweli, and that is spiritual. Vile ulivyo ndivyo malaika wako walivyo. Amen. Ikiwa wewe ni mdhaifu kwa kazi ya Mungu, unapewa malaika wako hivyo. Ndio maana unaona wengine unaahidiwa biashara utaipokea 2030. Juu hata wale unaoletewa malaika wako kama wewe. But wale watu wa active, wale watu wanajua kutumikia Mungu, wale wako active kwa kazi ya Mungu, wanapewa maejo ama malaika wako hivyo hivyo. Ndio unaona watu wengine hapa Unaweza ahidiwa jambo leo, kesho ukuje na ushuhuda. Si ati anaombea maombi special. Jesus Winner hatuna maombi special. Kile kinafanyika ni wewe. Wewe maana umeahidiwa, wewe umechukua Mungu namna gani? Umechukua hiyo ahadi namna gani? Amen. Wengine unaahidiwa unaenda kulala. Wengine unaahidiwa hata huna shughuli, hauwezi badilika. Waambie Mungu, kwa ajili ya hii ahadi umeniahidi, nitatoka kwa hii masaa na kujaga kanisa, nitaanza kukutafuta na mapema, na wewe nitimizie kwa haraka. Amen. Ni lazima ujue kupokea baraka za Mungu, ujue kupelekana na Jehova, ujue kupoa na bidii na Mungu, ujue kutafuta Mungu na bidii yako yote. Vile unatafutanga pesa, tafuta Mungu hivyo na bidii hiyo. Amen. Ambie mwenzako usilegeze kamba. Usilegeze vile kutafuta Mungu. Usilegeze. Weka imani yako yote, weka bidii yako yote kwa kazi ya Mungu. Naye utaona Mungu na macho yako. Utaona vile Mungu atakutendea. Amen. Geukie mwenzako mwambie kuanzia leo, katana na roho ya udhaifu. Katana na shetani wa udhaifu. Mungu hawezi kuambia ukuja kanisa saa 6. Kwa hivyo saa yote unaona unachelewa na kanisa, hiyo ni kazi ya shetani. Hataki upokee baraka. Kuna malaika hushuka mapema kuleta baraka za watu. Wakikuja mahali unakaanga, malaika wanajua kila mahali mtu anakaa. Wanajua. Kuna malaika wanakujaga na makamera. Ndũngĩmona na maitho maya. Tiga kwanjia kũmarora. Ndũngĩmona na maitho marĩkũ? No nginya ũtuĩke mũhoi wa ũhoru ritho rĩa gatatũ. Ambie mwenzako, your third eye. Uiombe ifunguliwe. Na third eye. Third eye ni jicho la kiroho la kuonaga mambo, la kuomba yako maufunuo. Amen. Hallelujah. Kwa hivyo kuanzia leo tuinuke, tuamuke. Usiwe mtu wa kuishi Jesus Winner, unaahidiwa ni mashida tu, unalala jana uko Jesus Winner. Mahali Mungu anaponya kansa, mahali Mungu analipia watu madeni. Wewe kwa nini hujalipiwa? Uliza mwenzako, mbona hujajilipiwa wewe? Tori ucio mariganĩte nĩkĩ kĩgirĩtie ũrathimwo? Na ti pastor wĩna thĩna, ni wewe. Sio Mungu ako na shida, ni wewe. Sio mimi niko na shida, ni wewe. Sisi tunafikanga hapa saa ngapi? Amen. Hallelujah. Kuanzia leo jua kukaa Jesus Winner. Tageithio ũcio mũriganĩte mwĩre menya gũikara Jesus Winner. Nĩgetha ũrathimwo. Mwambie ujue kukaa Jesus Winner. Wacha hiyo udhaifu yako. Wengine tulikuwa wazuri sana. Saa 2 uko kwa kanisa. Saa 1 uko kwa kanisa. Wetu tulikuwa tunalala hapa tukiomba. Hallelujah. Saa hii ulienda ukaachilia mĩhang'o ĩkĩingĩha, angĩũrĩkora wĩra ũcio waninwo. Kuna mama siku moja alikuwa anakuja kanisa mapema. Pastor wake akamuombea, akabarikiwa na ng'ombe. Amen. Akaanza kukuja kanisa saa 4, saa 5. Pastor akamuuliza nini iliendelea ukabadilika? Ni baraka ilikuja. Ukitaka nikufungue uweze kuja kanisa mapema. Hata haelewi vile anaulizwa. Najua ni vizuri ukuange kielio ya kiroho iko juu. Nikufungue uwe unakuja vile ulikuwa unakuja. Basi nifungue. Na akiombewa na ribasaika. Akaombewa. Akifika kwa nyumba ng'ombe ilikuwa imekufa. Sasa alikuwa 6:30. Akauliza, oh, leo ndio hata wewe chunga kama ulibarikiwa ndio ukosage kanisa, ukojage kanisa masaili unaenda, leo tutaomba baraka iende. Kojage kanisa mape. Niguo twethage Ngai tene. Tuache hii mazoea. Ambie mwenzako acha mazoea. Wacha kuzoea Mungu. Afadhali uzoee wanadamu, lakini usizoee Mungu na usizoee pasta wako. Amen. Hao watu wawili jihadhari na wao. Wangapi ananisikia? Hao watu wawili, Mungu na mchungaji wako, wacha mazoea na wao. Hao ndio wamebeba baraka yako. Haleluya. Ukijua kukaa vizuri na huyu Mungu wa Jesus Winner, wacha kumzoea, wacha kunizoea mimi. Lazima utainuliwa, lazima utabarikiwa. Hii mchanga imebarikiwa.
Mwenzako, you are stepping a blessed ground. Mwili ukinyangĩte tĩri mũrathime. Kuanzia leo jua kutafuta baraka. Geukie mwenzako mwambie wacha kulia miaka nenda miaka rudi.
Yes.
Jua kutafuta baraka. Jua kutafuta uso wa Mungu.
Here.
Halo.
Hello.
Haleluya.
Amen.
Shangilia jina la Bwana Yesu.
Jesus.
Shangilia zaidi jina la Bwana Yesu.
Jesus.
Amen.
Sasa waimbaji wakuje. Waimbaji wakuje. Nataka tuabudu kwa wimbo moja. Sasa tutakuwa na masaa mzuri. Na by the way, kanisa itakuwa inaanza saa 1:30. Saa 1:30. Kwa hivyo waimbaji nyinyi na nyinyi watu wa vyombo thaa ĩmwe mũkorwo kanitha na kũndũ kũhota ũguo ume ũinĩ-inĩ. Thaa ici bila theka. Unajua naweza ishi kuombea hapa na hakuna kitu naendelea. Ni mazoea, mazoea, mazoea. Thaa ĩmwe Njũgũna Kagwe na mĩtugo ĩyo na Kago ndikumĩenda ũmũhũrĩre thimũ nĩwe ndahe rũtha. Aikare kanitha akorwo ndekũhota anjĩre. Nimegundua akimaliza sifa haonekani kanisa. Hiyo tabia sitaki kwa madhabahu. Mundu aigua ndekũhota gũikara madhabahu, coka kũrĩ ashirika. Hivyo ndio tutafanya. Kwa hivyo every Sunday saa 1 na wataka kanisa mkahoya na ithuĩ ndio mpate breakthrough ya maombi, mpate breakthrough ya kigosho. Mhubiri atakuwa nasimama saa 5. Leo ni thaa ithano, thaa ithano sharp. Mhubiri atakuwa nasimama. Mimi nimepatia ratiba na haturudi nyuma. Hiyo ndio ratiba ya kanisa. Itakuwa inaanza saa 1:30. Sifa na kuabudu na whatever zinaendelea. Mhubiri anasimama saa 5. Saa 5 mhubiri amepewa 1 hour, either unafundisha unahubiri, 1 hour ni sawa. Saa 6 naanza huduma mpaka saa 8. Kanisa itakuwa inaisha saa 8.
Amen.
Amen. Kile kimefanya nibadilike, niliomba Mungu anitujalie neema nibadilike. Kuna tusimu napigiwa, ukamkuta huyu mzee amenipigia, kaipaza mundu mulikirie kanitha thaa cigana, na kuna kitu nataka kusema na unishike leo. Ikiwa unanipiganishaga na bwana yako, uchuke hiyo kitu. Mungu hawezi furahia mambo kama hiyo. Kwa sababu mimi nawaachilia, nitakuwa nawaachilia mapema, enda nyumbani. Geukie mwenzako mwambie daga nyumbani. Haleluya. Mambo ya kusemanga tujarirwo tumana pastor andu matigeciria tuthiaga kwirorera kwa nyamu nawe. Ni kweli. Hebu salimia mwenzako mwambie ubadilike kuanzia leo.
Garuruka kuma umuthi.
Kanisa tutakuwa tunamaliza saa 8. Kwa sababu tutakuwa na saa 6, saa 7, saa 8, 3 hours imetosha. Kanisa itakuwa inaisha saa 8. Hiyo ndio ratiba tutaenda nayo kuanzia leo. Amen.
Amen.
Mambo ya kuambiaga bwana yako tulikuwa na pasta, hiyo wachana na mukuhurithia muno.
Wachana nayo.
Riu ni hotaga rimwe guthi guku kambi urathii uguo igue niwe uyu. Mũrĩtũma nyongerwo gũkũ kĩrĩ. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hũrĩra Yesu rwĩhĩ rwega.
Thank you, Jesus.
Basi inua mikono sasa, ni vizuri ufurahie. Salimia mwenzako, mwambie wekenaga we nyumba ya Ngai.
Mwambie furahia ukiwa kwa nyumba ya Mungu. Mwambie badilisha hiyo sura.
Yeah.
Haleluya, weka sura ya furaha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya, inua mikono sasa. Nataka sasa tukaabudu. Thank you Jesus. Ura mama mashanda babuza. Hata ukiweza unaweza funga macho sasa, tukaribishe uwepo wa Mungu, tukaribishe Roho Mtakatifu mahali hapa leo, akaweza kunena nasi kupitia neno lake katika jina la Yesu.
Asante Bwana. Yes.
Asante Bwana, wewe ni mwema, tunakuheshimu Bwana. Asante ni kwa ajili ya utakaso wa damu yako Yesu, ambao umetakazanga yote, umetakaza madhabahu haya, umetakaza kanisa mzima Baba kwa damu yako Yesu. Oh, ramashanda babu za Baba. Asante Baba, unastahili kuinuliwa Baba, unaweza Bwana. Tuko hapa Baba tukikungojea, tuko hapa Baba tunangoja unene nasi Bwana, tuko hapa tunangoja unene nasi kupitia neno, unene nasi Baba kupitia Baba mpaka huduma. Oh Bwana, ni asante Maridima, wastahili kuinuliwa Baba, maana hakuna Mungu kama wewe.
Asante Bwana. Yes.
Tunafungulisha mbingu sasa, clear light heaven right now. Ushuke Baba sasa na nguvu na utukufu wako Baba, uwe mgeni wetu wa heshima siku ya leo katika jina la Yesu wa Nazareti.
Asante Bwana, waweza mambo yote Bwana. Baba, ninakaribisha Bwana utukufu wako. Thank you Jesus. Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Baba. Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Baba. Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Baba. Sisi wana wako tunanyenyekea, angalia Baba. Sisi wana wako tunakuabudu, angalia Baba. Sisi wana wako tunakuinua, angalia Baba. Sisi wana wako tunakuinamia, angalia Baba. Sisi wana wako tunanyenyekea, angalia Baba. Sisi wana wako tunakupa sifa, angalia Baba. Angalia Baba. Angalia Yahweh. Angalia Jehova. Angalia Baba. Angalia Yesu. Angalia Baba. Angalia Jehova. Angalia Baba. Angalia Yahweh. Angalia Baba. Angalia Jehova. Angalia Baba. Angalia Yahweh. Angalia Baba. Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Baba. Wasio na kazi wako mbele zako, angalia Baba. Wasio na ndoa wako mbele zako, angalia Baba. Tunakuita tusikilize, angalia Baba. Wana wako tunakupa sifa, angalia Baba. Angalia Baba. Angalia Yahweh. Angalia Jehova. Angalia Baba. Angalia Yesu. Angalia Baba. Angalia Jehova. Angalia Baba. Angalia Yahweh. Angalia Yesu. Sisi wana wako tunanyenyekea, angalia Baba. Sisi wana wako tunakuinamia, angalia Baba. Sisi wana wako tunakuinua, angalia Baba. Sisi wana wako tunakuinua, angalia Baba. Sisi wana wako tunanyenyekea, angalia Baba. Angalia Baba. Angalia Yahweh. Angalia Jehova. Angalia Yesu. Angalia Baba. Angalia Jehova. Angalia Baba. Angalia Yesu. Angalia Baba. Sisi wana wako tunakungojea, angalia Baba. Sisi wana wako tunakungojea, angalia Baba. Angalia Yahweh. Angalia Baba. Angalia Jehova. Angalia Baba. Angalia Yesu. Angalia Baba. Angalia Jehova. Angalia Baba.
Mungu abariki. Tuketi chini sasa. Sasa ndio tuingie kwa neno la Mungu katika jina la Yesu. Na uniongezee volume hapo kidogo. Kwa hivyo nataka tuchukue sasa kalamu na karatasi na Biblia yako. Leo nafundisha nikihubiri, kwa hivyo imeshikana mambo yote mbili. Kwa hivyo chukua kalamu na karatasi, tutasoma vitabu kama 5 hivi. Kwa hivyo uandike, alafu sasa tujitayarishe tusome, kisha niendelee sasa na kufundisha neno ama na kuhubiri. Kwa hivyo kitabu ya kwanza ni Yakobo. Yakobo ni James. Yakobo ni James kana Jakubu na Gikuyu. Imwe 1 verse 5 na 7 na 8. Yakobo 1 mstari wa 5, wa 7 na wa 8. Marko 11 mstari wa 24. Isaiah 62 mstari wa 6 na 7. Luka Mtakatifu 18 kuanzia 1, nitakuonyesha mahali utaachia. Luka 19 kuanzia 1 hapo. Kwa hivyo nafikiri tumeweza kuandika yote. Narudia ya mwisho, Yakobo ama James 1 chapter 1 verse 5 and 7 and 8. Marko 11 mstari wa 24. Isaiah 62 mstari wa 6 na wa 7 peke yake. Luke Maruka Mtakatifu 18 mstari wa kwanza na kuendelea. Kwa nitakuonyesha mahali utaachia. Luka pia 19 kuanzia 1 na kuendelea. Haya, soma sasa. Anzia na Luka 18. Mtu wa pili asome Luka 19, mchungaji wa pili asome Luka 19. Tusome hivyo kwanza.
Luka mlango wake ni wa 18 mstari wa kwanza. Basi Yesu aliwasimulia mfano kuonesha kwamba ni lazima kusali daima bila kukata tamaa. Verse 2. Alisema, katika mji mmoja kulikuwa na hakimu ambaye hakuwa anamcha Mungu wala hakumjali binadamu. Verse 3. Katika mji huo huo kulikuwa pia na mama mmoja mjane ambaye alimwendea huyo hakimu mara nyingi akimuomba amtetee apate haki yake kutoka kwa adui yake. Verse 4. Kwa muda mrefu huyo hakimu hakupenda kumtetea huyo mjane, lakini mwishowe akajisemea, ingawa mimi simchi Mungu wala simjali binadamu, lakini kwa vile huyu mjane ananisumbua nitamtetea, la sivyo ataendelea kufika hapa na mwisho atanichosha kabisa.
Haya, wachia hapo. Luka 19.
Yesu aliingia mjini Yeriko, akawa akipita katika njia za mji huo. Palikuwa na mtu mmoja huko mjini aitwaye Zakayo, ambaye alikuwa mkuu wa watoza ushuru na pia mtu tajiri. Alitaka kuona Yesu alikuwa nani, lakini kwa sababu ya umati wa watu na kwa vile alikuwa mfupi hakufaulu. Hivyo alitangulia mbio akapanda juu ya mkuyu ili aweze kumwona Yesu, kwa maana alikuwa apitie hapo. Basi Yesu alipofika mahali pale, aliangalia juu akamwambia Zakayo, shuka upesi, maana leo ni lazima nishinde nyumbani mwako. Zakayo akashuka haraka, akamkaribisha kwa furaha. Watu wote walipoona hayo, wakaanza kunung'unika wakisema, amekwenda kukaa kwa mtu mwenye dhambi.
Lakini Zakayo akasimama akamwambia Yesu, sikiliza Bwana, mimi nitawapa maskini nusu ya mali yangu, na kama nimenyang'anya mtu yoyote kitu nitamrudishia mara nne.
Haya, wachia hapo. Yakobo ama James 1 5 7 8.
Yakobo mlango wake ni wa kwanza mstari wa 5. Lakini kama mmoja wenu ametindikiwa hekima, basi anapaswa kumwomba Mungu ambaye atampatia, kwani Mungu huwapa wote kwa wingi na kwa ukarimu. Verse 7. Lakini anapaswa kuomba kwa imani bila mashaka yoyote. Mtu aliye na mashaka ni kama mawimbi ya bahari ambayo husukumwa na kutupwa na upepo.
8.
Ndugu aliye maskini anapaswa kufurahi wakati Mungu anapomkweza.
Haya, achia hapo. Haya, Marko 11:24.
Mark mlango wa 11 verse 24 nasema hivi: kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote mtakayoyaomba mkisali, aminini ya kwamba mmeyapokea, nayo yatakuwa yenu.
Amen. Isaiah 62 6 and 7. Isaiah 62.
Isaiah 62 6 and 7. Juu ya kuta zako, e Yerusalemu, nimeweka walinzi usiku na mchana, kamwe hawatakaa kimya. Enyi mnaokumbusha Mwenyezi Mungu
Enyi mnaokumbusha Mwenyezi Mungu ahadi yake, msikae kimya,
ahadi yake, msikae kimya, msimpe hata nafasi
msimpe Mungu hata nafasi ya kupumzika
ya kupumzika mpaka atakapouzimika
mpaka auzimike mji wa Yerusalemu
mji wa Yerusalemu na kufanya uwe fahari ulimwenguni kote.
na kufanya uwe fahari ulimwenguni kote. Simamia hapo, weka Biblia chini sasa.
Amen.
Sasa tusikilize. Amen. Nimwambie nafundisha nikihubiri. Haleluya. Ngai ni mwega. Wangapi tuko pamoja? Geukie mwenzako msalimie, mwambie na utulie kwa kanisa. Usitoke nje saa hii. Mwambie pokea gavana. Msalimie mwambie pokea gavana. Hii ya kutoa nje iishe. Haleluya. Amen. Mtu anaitisha gavana. Mimi sasa nimesimama mpaka nimalize. Siwezi waacha ati nikimbie na huku. Amen. Na ule waho niguo Ngai ekaga. Najua ni vile hamjaijua kuomba na imani. Unamwambia Mungu hata kama uko na diabetes, unajua diabetes inafanya uende choo mara mingi. Unamwambia Mungu ifunge mpaka ibada iishe, ataifunga. Mungu ni mwaminifu na huwa anasikia. Ndio alituumba na masikio, maana ako na masikio. Akatuumba na mikono, maana ako na mikono. Akatuumba na miguu, maana ako na miguu. Akatuumba na midomo ya kuongea, maana anaongeaga. Maana alisema na tuumbe mtu ambaye ako na sura kama ya sisi. Amen. Nimetoka hapo, neno halikuwa hapo. Neno la siku ya leo, ujumbe wa siku ya leo, andika kama unaandika mahali. Ujumbe wa siku ya leo ni kwamba tutafute Mungu kwa bidii. Haleluya.
Amen.
Bila kuchoka ama kukufa moyo.
Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Tujue kutafuta Mungu kwa bidii, na tujue kutafuta Mungu inakuwanga mara tatu. Jambo la kwanza la kutafuta Mungu kwa bidii ni kufunga na kuomba.
Ndio.
Mara ya pili ni kutolea Mungu dhabihu bila kuishiwa na nguvu wala kukufa moyo.
Ndio.
Na safari ya tatu ni through kuomba.
Ndio.
Kuomba. Hata bila kufunga lazima uombe. Kuna kufunga na kuomba, na kuna kuomba tu bila kufunga. Mambo haya matatu ndiyo njia moja ya kutafuta Mungu na bidii.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Leo nimekuja kukufundisha kuhusu kutokufa moyo kwa mambo ya kuomba, ama Hali ya kutafuta Mungu kwa bidii.
Ndio.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana the more tunatafuta Mungu na bidii, the more tunamkaribia.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
The more unakuwa mwombaji, the more unakaribia Jehova.
Ndio.
The more unakuwa mtu wa kutoa, the more unakaribia Jehova.
Ndio.
Haleluya. Kwa hivyo leo nimekuja kukutia nguvu na nikuambie uwe mtu wa kutafuta Mungu kwa bidii yako yote, bila kukufa moyo wala kuachilia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ongeza Yesu wewe, pigia Bwana Yesu makofi.
Thank you, Jesus. Yes, Jesus.
Kwa sababu hili neno nataka ulishike na ulipokee hili neno, na hili neno ulifanyishe kazi, litakuwa na baraka kwako.
Ndio. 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 Ndio.
Kisha ujumbe wa pili naunganisha moto mawili, kaa katika njia za Mungu.
Ndio. Yes.
Geukie mwenzako mwambie kaa katika njia za Mungu.
Kaa katika njia za Mungu.
Maana mtu mmoja alipo anaitwa Zakayo alipiga hesabu na akajua, maana nataka kumwona Yesu, ninapopimia hivi ninaona atapitia hapa.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Hajapanda kwa mtu mwingine, kulikuwa na mikuyu mingi, lakini alipanda kwa mkuyu ambaye Yesu anapitia hapo, na alipokaa mahali pale Yesu akapitia pale na akatazama juu akamuona.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Geukie mwenzako mwambie kaa katika njia za Mungu, usitoke kwa laini ya Jehova, utapotelewa na baraka zako.
Kaa katika Usitoke kwa Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ingawa angepanda mtu mwingine angepitana na Yesu.
Yes. Ndio.
Halo, angepanda mkuu mwingine angepitana na Yesu, lakini aliangalia akaona ile Yesu amekuja, nitapanda hii mkuyu, maana lazima apite hapa.
Hello. Yes. Ndio.
Haja yangu ni kumwona Yesu.
Ndio.
Halo, mimi natafuta Mungu na bidii, maana nilisikia Yesu anatenda, Yesu anaponya, Yesu anakomboa, Yesu anabariki.
Amen. Ndio. Yes. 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 Ndio.
Nataka kumwona huyu Yesu.
Ndio.
Naye akatafuta kwa bidii, akaona kwa sababu ni mfupi, watu wanamzuilia kumwona Yesu, akaona watu wanamfinyilia, maana yeye ni mfupi, akaona watu wamemfunika, akijaribu kuangalia hivi hamuoni Yesu, akijaribu kuruka juu hamuoni Yesu, akajua siwezi achilia Yesu, lazima nimuone leo, lazima nikutane na Yesu leo.
Yes. Uh-huh. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Akapanda kwa mkuyu ambaye alijua Yesu atapita hapo, na alipoenda kupita Yesu akamuona, akakutana na Yesu.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Geukie mwenzako mwambie tena, kaa katika njia za Yesu, kaa katika njia za Jehova, utakuja kukutana na baraka yako, hautapitwa na baraka yako.
Kaa katika njia za Mungu. Kaa katika njia za Mungu. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Neno linatuambia alikuweko mama mmoja alikuwa nyang'anywe mali yake, akamwendea hakimu, lakini ule hakimu, neno linatuambia hakuwa ameokoka na hakuwa anatambua yeyote na hakuwa anatambua Mungu, maana alikuwa hakimu tajiri.
Aha. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Lakini mama ule akamtembelea kila usiku, kila siku, kila siku, bila kukoma, bila kukata tamaa, bila kukufa moyo.
Ndio. Ndio. Yes.
Kila asubuhi kwa ile ofisi, hakimu akiuliza nani huyo, anaambiwa ni mama aliyekuja mwaka jana, hata leo amekuja.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Aha.
Akienda tena anauliza nani tena, ananiulizia, anaambiwa alikuwa chama jana, tukamwambia sikusumbue, lakini bado amekuja.
Aha. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Yes.
Mama huyu alikuwa alipishiwe kisasi kwa mtu alikuwa anamnyang'anya mali, na kwa sababu alijua hakuna njia ingine ya kushindaniwa, hakuna mwingine atamshindania ikesi ila ni huyu hakimu.
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Akamsumbua, sema akamsumbua, akamsumbua, mwaka ikaisha, akamsumbua, mwingine ukaisha, lakini hakimu alifika mahali akauliza, sasa nisiposaidia huyu mama kukata kesi yake ataishi hapa kunisumbua.
Yes. Akamsumbua. Akamsumbua. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Andiko yananiambia siku moja akakata kesi ya yule mama na mama akasaidika.
Yes. Ndio. Yes.
Nimekuja kuambia leo, tafuta Jehova kwa bidii, wacha kukata tamaa, wacha kukata tumaini, tafuta Jehova kwa bidii, naye anapatikana.
Yes. Bidii. Ndio. Ndio. Bidii. Tia bidii.
Ametuambia siku ya leo kwa kitabu cha Isaya 22 mstari wa 6 na 7 ya kwamba inyuĩ mwĩrĩirwo irathimo nĩ Ngai, nyinyi mliahidiwa baraka, nyinyi mnayotafuta uso wa Bwana, nyinyi mlioahidiwa,
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio.
Jehova ametupea ruhusa.
Yes.
Salimia mwenzako, mwambie Mungu amekupea ruhusa ya kumsumbua.
Mungu amekupa ruhusa kumsumbua.
Rĩroiga atĩrĩrĩ, maandĩko makiuga atĩrĩ, nĩ Isaya waragĩria Isiraeli akĩmera Ngai oiga atĩrĩ, inyuĩ mũmũririkanagia irathimo iria amwĩrĩire, mũtigakire na mũtigakue ngoro na mũtikareke ahurũke ona mũthenya ona ũmwe.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Leo nimekuja kuambia, vuruga Jehova na maombi, vuruga yeye na maombi.
Ndio. Ruga. Usikubali atulie.
Haleluya, ametupea ruhusa.
Oh, hallelujah. Ndio.
Halo, wacha kufa moyo.
Yes. Ndio.
Vuruga Mungu na maombi, vuruga mbingu mpaka iongee, vuruga mbingu mpaka iachilie kile imekamata yako.
Usikufe moyo. Ndio. Ndio. Yes.
Halo, haleluya, haleluya.
Oh, hello. Hallelujah.
Kuanzia leo usikufe moyo, tumepewa ruhusa ya kwamba akaongea na akasema ya kwamba na wanaotafuta Jehova, wanaotafuta baraka za Bwana waombe bila kukoma, waombe na hekima na waombe kwa imani, naye atawasikiliza.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Waombe bila kukoma. Ndio. Ndio. Atasikia.
Jisasiwi na yeye. Leo nimekuja kukuambia usikufe moyo tena.
Yeah. Ndio. Usikufe moyo.
Geukie mwenzako mwambie usikufe moyo tena.
Usife moyo tena.
Haleluya.
Oh, hallelujah.
Mwambie don't quit the race.
Don't quit the race.
Mwongereze Kizungu leo.
Usiondoke.
Mwambie don't quit the race.
Usiondoke safari.
You are almost there.
You are almost there.
Hello.
Uko karibu kufikia hatima yako.
Haleluya. Leo nimekuja kutia nguvu.
Ndio.
Nikwambie kama mama hakuachilia, hakujali ni miaka mingapi atatembelea hakimu, lakini yeye alijua hakuna koti ingine itaamua kesi yangu, ni hii koti namba 7.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Hii alisukuma.
Akaisukuma mpaka akatimiziwa.
Push.
Sukuma Jehova leo.
Push to the end.
Push now.
Push to the end.
Push today until something happens.
Push to the end. Something must happen.
Push my Redeemer.
Yes.
Sukuma Jehova na maombi.
Ndio.
Ametupea ruhusa wanaomkumbusha Mungu ahadi yake.
Yes. Ndio.
Wangapi waliahidiwa?
Yes.
Basi usinyamaze, basi usitulie, sukuma Jehova.
Ndio. Usitulie. Sukuma.
Oh, geukie mwenzako mwambie usukume moyo, mwambie usukume moyo tena, mwambie usiachilie mpaka Mungu atende jambo.
Push. Ndio. Usife moyo tena. Usiachilie mpaka Mungu atende.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Wanaosukuma, amen, lazima watamuona Mungu, lazima watatimiziwa, ahadi zao zitatimia, au uponyaji utapona.
Ndio. Amen. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Haya, ya, ya, ya.
Yeah.
Natangaza siku ya leo, wale hawataachilia, wale hawatalegeza, lazima wakutane na Yesu, lazima wakutane na Jehova.
Tangaza. Wala wataachilia. Yeah. Ndio. Yes.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Wewe una ahadi, wewe umeahidiwa, usikae kimya, wala usitulie, wala usimpe Jehova nafasi ya kupumzika, nafasi ya kutulia.
Ndio. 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 Usinyamaze. Usinyamaze. Ndio. Ndio.
Hangaisha yeye na maombi, ametupatia nafasi, msukume leo na kesho, kesho kutwa mwaka ishe.
Yes. Ndio. Sukuma. Yes. Ndio.
Jehova anafikanga mahali anauliza, hii maombi bado naisikia, hii kilio bado naisikia, mtendee aondoke mbele yetu.
Ndio. Yes. Bado naisikia. Today.
Haleluya!
Oh, hallelujah.
Mponye aondoke mbele yako, mwinue aondoke mbele yako, mpatie ndoa aondoke mbele yako, mpatie pesa aondoke mbele yako, mlipie hii deni analia aondoke mbele yako, mlipie watoto shule aondoke mbele yako.
Ndio. Oh. Ndoa yake. Timizia na Jehova. Timizia yeye. Yes. Ndio. Waondoke.
Halo, haleluya!
Oh, hello. See.
Leo tutashikilia maombi ya imani bila kuvunjika moyo wala kukata tamaa.
Yeah. We must push to the end. We must push to the end. Sukuma hadi mwisho.
Shangilia jina la Bwana.
Sukuma hadi mwisho. In the name of Jesus.
Geukie mwenzako mwambie sukuma Jehova.
Sukuma Jehova.
Amekupea ruhusa.
Yes.
Mwambie amekupea ruhusa, usiache apumzike.
Amekupa ruhusa. Sikubali hapo.
Halo, usiombage maombi ya wiki moja, ukiona hatili unaacha.
Oh. Ndio. Ndio.
Vuruga yeye kabisa, penya kwa hiyo anga kabisa, vuruga hiyo anga kabisa.
Yes. Penya. Yes.
Risasi na yeye, vuruga anga kabisa, ivuruga na maombi mpaka achoke na wewe.
Sukuma kabisa. Vuruga hiyo hapo. Vuruga pigo. Vuruga pigo.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Something must happen. Hallelujah. Hallelujah.
Siku ya leo nataka upokee Ya nguvu
Yes.
Ndio.
ya kuendelea mbele, ya kutafuta Jehova.
Kuendelea bila kukoma.
As I am speaking today, release it now to you.
Ndio. Pokea sasa.
Inaachilia neema kwako leo, neema ya kusukuma bila kuvunjika moyo.
Pokea sasa. Wenye imani wapokee. Wenye imani wapokee.
Receive it now.
Wenye imani wapokee.
Neema ya kuomba bila kukata tamaa, bila kukata tumaini.
Yes. Ndio. Yes.
Leo ninaongea na watu ambaye watashikilia imani, ambaye watakata, watavunjika moyo.
Pokea sasa. Yes. Ndio.
Ninaombea na watu leo ambaye watashikilia imani yao.
Yes. Ndio.
Oh, haleluya!
Oh, hallelujah.
Ninaongea na watu leo ya kwanza, kuanzia leo hawataachilia maombi tena, hawatalala kama hataomba.
Yes, Jesus. Yes, Jesus. Hawaachilii. Hawakati tamaa.
Ninaongea na watu leo hawataachilia kutafuta uso wa Bwana.
Oh my my. Hawataachilia. Hawakati tamaa.
Amen.
Oh, hallelujah.
Amen.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Shangilia jina la Bwana.
Thank you, Jesus.
Geukie mwenzako mwambie usikufe moyo.
Usikufe moyo.
Usikufe moyo.
Usikufe moyo.
Haleluya. Simameni hapa watu kama watano. Haraka hapa. Haleluya. Haleluya. Zakayo. Na nĩ mũrakena mũno mwaigua Zakayo. Ona we rũgama hau. Haleluya, simameni. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Zakayo alikuwa mtu mfupi, lakini alikuwa amesikia habari za Bwana Yesu.
Ndio. Yes. Ndio.
Ulikuja maana ulisikia, ulikuja maana ulisikia ya kwamba Jesus Winner watu pona, Jesus Winner watu kombolewa, Jesus Winner watu inuliwa.
Ndio. Ndio.
Ukakuja kutafuta uso. Kuna watu wanakuzuilia, kuna waroho inakuzuilia, kuna majini inakuzuilia, kuna uchawi inakuzuilia.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Usiache kusukuma, sukuma kabisa, Akarababo, sukuma kabisa, sukuma kabisa.
Yes. Sukuma. Oh, nine. Jehovah. Yes.
Lazaro alipoona hamuoni Yesu, anajaribu kumtafuta, anapita, anajaribu kuangalia, hamuoni mahali yako.
Yes. Ndio, ndio. Yes. Yes. Ndio.
Yeye anasikia watu wanashangilia, maana kuna kipofu amepona, wanasikia watu wanashangilia.
Hamuoni. Yes. Ndio. Ndio.
Alipoona haiendelei, alipenda katikati yao, akapanda juu ya mkuyu.
Yes. Yes. Akapanda juu ya mkuyu.
Lazima mimi, halo, lazima nimuone Yesu, mimi lazima nipone.
Oh my God. Oh. Ndio, ndio, ndio. Lazima nimuone.
Nimechoka na kunyang'anya watu, nimechoka na hizi makazi za kuchukiwa na watu, kukataliwa na watu.
Ndio. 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 Ndio.
Akapanda juu ya mkuyu.
Yes.
Talk to your neighbor, mwambie stay on the track, kaa katika njia za Bwana, don't quit the lane, you are almost there.
Ndio. Wewe katika Walk with the Lord. You are almost there.
Shangilia jina la Bwana.
Oh, thank you, Jesus.
Itakuwa na sadaka nzuri.
Thank you, Jesus.
Watakaokaa kwa njia za Bwana lazima wakutane na baraka yao.
Ndio. Lazima.
When you meet Jesus, you meet everything.
Yes. Yes.
Oh, hallelujah. Kaeni chini. Wewe gwatĩra Jesu, wewe gwatĩra kĩndũ gĩothe.
Hallelujah. Oh, Jesus. Ndio.
Haleluya. Ndio maana anatuambia usikufe moyo.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Nitafuta kwa bidii nami utanipata.
Tafuta kwa bidii. Usikome.
Ametuambia ya kwamba ombeni kwa imani.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanaoniita kwa imani, there is no doubt kwamba nitatimiza maombi yao.
Yeah. Oh. Hii ni lazima.
Leo ninaombea na watu leo wataita Mungu kwa imani.
Ndio.
Leo kila mwana mwako mwambie pokea neema ya kuomba na imani, hata kama utaomba dakika 5, Yesu atimize kile unaomba.
Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema ya kuomba na imani. Ndio.
Leo ninaongea na watu ambaye hawaelewi maombi, lakini after today watu wataitana na washike andũ maretanaga na makaiguĩka, kwa sababu leo kuna neema Yesu anaachilia, neema ya kutafuta Mungu bila kukoma, Mungu na bidii.
Yes. Ndio. After today. Yo. Oh. Unaitana na inajibiwa. Unayetafuta na unapata. Ndio.
Mwambie pokea hiyo neema.
Pokea hiyo neema.
The grace, the grace.
Receive that grace. Oh, the grace.
Wengine shetani aling'oa hiyo grace ya kutafuta Mungu.
Ndio. Ndio.
Leo Mungu akurudishie, leo Yesu akurudishie.
Arudishe. Ipokee leo kwa jina la Yesu.
Who am I talking to? Ninasema today, receive that grace today.
Today, receive that grace.
Pokea hiyo neema ya kutokata tumaini.
Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema.
Pokea hiyo neema ya kutokata tumaini.
Pokea hiyo neema. Ya
Receive that grace today.
Oh, ipokee.
Kwa kuendelea na maombi, omba mpaka jambo litendeke.
Pokea neema. Push it to the end.
Mwambie mwenzako push until something happens.
Push to the end. Until something happens.
Hallelujah.
Oh, hallelujah.
Geukia aliye nyuma mwambie push until something happens.
Push until something happens.
Hakuna
Achilia leo.
Yes.
Nitasiri na yeye.
Sukuma.
Hakuna kuachilia leo.
Ndio.
Lazima atimize alichonena.
Hakuna kuachilia.
Amen.
Hakuna kuachilia.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Hii maushuhuda ni chache.
Hallelujah.
Kile alinena sukuma.
Yeah. Oh my my.
Inyuĩ mũragia irathimo.
Mnauliza.
Inyuĩ mũririkanagia Ngai maũndũ marĩa mwĩrĩire.
Mnamkumbusha Mungu mambo aliwaahidi.
Mũtigakire na mũtikarekererie.
Msinyamaze na msiachilie.
Ngai agĩe thayũ kana ahorere.
Ama Mungu atulie.
Mũtindĩke nginya hinge ũrĩa akwĩrĩire.
Sukuma Mungu hadi atimize alichokuahidi katika jina la Yesu.
Kuanzia leo na kuombea hiyo neema, na kuombea hiyo neema, na kuombea hiyo neema, na kuombea hiyo neema ya kusukuma bila kukata tumaini.
Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Ndio, yes,
Leo ninaomba siku ya leo tumaini zetu ziinuke.
ndio.
Receive that grace today.
Pokea hiyo grace, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema ya kufufua na kuinua.
Neema ya kufufua tumaini zetu tena. Pokea hiyo neema ya kufufua na kuinua your grace again, ya kufunga na kuomba.
Oh, yes.
Receive that grace today.
Receive it now.
Ya kufunga na kuomba.
Receive it.
Receive that grace today.
Receive it.
Natangaza pepo yote, shetani yote alikuinulia maagano akaondoa that grace.
Yes. Ndio. Yes.
Hiyo maagano ikuachilie leo.
Ndio. Kuachilia leo.
Kila roho ya udhaifu, sema fire, sema fire, sema fire.
Iondoke kwako. Fire by order. Fire by order. Fire by order.
Maroho yote, vita vya kiroho, kila nguvu za giza ziliinuliwa kwako, itakufunga, itakuzuilia usiwe na breakthrough ya maombi.
Fire. By fire by order. By fire by order. Fire kuachilie. By fire by order. Kuachilie leo. By fire by order. By fire by order.
Maroho ya udhaifu, kama sema iondoke, sema hiyo roho ishindwe, sema hiyo roho ishindwe, sema roho ya kunipinga kumtafuta Jehova, sema iniachilie, sema iniachilie, sema iniachilie, sema iniachilie katika jina la Yesu.
Ikuachilie leo. Fire by order. In the name of Jesus. Ishindwe na ikuachilie. Ishindwe na ikuachilie. Ikuachilie. Niachilie leo. Niachilie leo. Niachilie leo. Niachilie leo. Katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya, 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 haleluya.
Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah.
Baada ya Yesu kukutana na Lazaro, maandiko yanasema maisha ya Lazaro ikabadilika.
Ndio. Yes. Ilibadilika.
Hata Yesu akatamka na kinywa chake, akawaambia wanafunzi wake, ona ũyũ nĩ ũmwe witũ, no rĩrĩa ataneanĩte tũindo ndarĩ wao.
Ndio. Yes. Hata huyu wakati hakuwa wao.
Ah, haleluya!
Oh, hallelujah.
Rĩrĩa tuonete Jesu, rĩrĩa tuonete Jesu ndarĩ wao, no rĩrĩa onire Jesu agĩtuĩka wao na mũtũrĩre ũkĩgarũrũka.
Wakati hakuwa amemuona Yesu. Wakati hakuwa amemuona Yesu, hakuwa wao. Lakini wakati alimuona Yesu akawa wao. Maisha ikabadilika.
Leo ninaongea siku ya leo, Jesus is in the house.
Ongea siku ya leo.
Leo tunakutana na Yesu, leo tukutane na Yesu, and our life will never be the same again.
Hey! Yes. Ndio. Never be the same again.
He will turn our life.
He will turn everything around.
Hallelujah. He will turn our life aloud and aloud.
Everything is turned around. Yes. Around and around.
You will never be the same again.
You never be the same.
Leo inua mikono, sema Jesus, I want you in my life.
Oh, Jesus.
Sema Yesu, nakuhitaji maishani mwangu.
Yesu. Nakuhitaji maishani mwangu.
Sema Jesus, I need you in my life.
Jesus, I need you in my life.
Control my son.
Oh, control.
Control my life.
Control my life.
Control my life.
Control my life.
Hallelujah.
Oh, Jesus.
Hallelujah.
Oh, Jesus.
Leo ninataka tuombe na imani, tuite Yesu na imani, maana ametuambia namna naonikumbusha.
Ndio. Yesu mwana wa Mungu. Oh. Ndio.
Ambia mwenzako Mungu husahau.
Mungu husahau.
Mwambie hivyo, mwambie Ngai nena mwambie Mungu husahau.
Mungu husahau. Mungu husahau.
Haleluya.
Amen.
Katika Kutoka 2 na kuendelea, nasema akamwambia Musa, I have remembered what I promised Isaac and Abraham and Jacob.
Ndio. Ndio. Nimekumbuka kile nilichoahidi.
Haleluya.
Amen.
Kwamba siku moja nitawatoa kwa nchi ya utumwa, kisha niwapeleka kwa nchi imejaa maziwa na asali.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akakumbuka.
Alikumbuka.
Mwili ũcio mũriganĩtie Ngai ariganagĩrwo.
Mungu husahau.
Mwambie Mungu usahau.
Mungu husahau.
Na ndio akamwambia Musa, I have remembered the promise I made, but it took the years and years and I forgot about it.
I have remembered the promise that I made. Ndio. Yes.
Leo nahubiri na Kizungu, ambia mwenzako pokea neema ya Kizungu.
Pokea neema ya kizungu.
Uza mwenzako mwambie pokea neema ya Kizungu.
Pokea neema ya kizungu.
He told Moses, as he told Moses, look here Moses, I have remembered the promise I made your forefathers.
Akamwambia Musa. Akamwambia Musa. Yes, tazama hapa. Nimekumbuka ahadi niliahidi kwa baba zenu.
Hello, I made your forefathers.
Eh. I made it with your father.
That is Abraham,
Jacob.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
That one day nitawakomboa, kisha niwatoe kwa mikono ya Farao, niwapeleke mji wa ahadi.
Siku moja I will deliver you. Niwatoe. To deliver from the hand of Pharaoh. Yes.
Nilisahau Musa, lakini leo maana nimekumbuka.
Yes. Oh, nimekumbuka.
Because I have heard your cry.
I have remembered. Oh, Ramashaka. Yes, Jesus.
Yoroboboshekelea Rama ya mazokoroboshia.
Oh, Jesus.
I have heard the cry.
Oh, Ramashaka.
Ambia mwenzako nilisikia kilio.
Thank you, Baba.
Shakarababosa.
Oh, Jesus.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Thank you, Jesus.
Kwa nini Mungu amwambie hivyo Musa?
Oh,
Kwa maana he had a cry.
yes.
Siku moja Waisraeli walipoona wamefinyiliwa ya kutosha, wakaanza kuomba bila kukoma.
Yes. Ndio. Ndio.
Ambie mwenzako kuanzia leo upokee neema ya kuomba bila kukoma.
Kuanzia leo pokea neema ya kuomba bila kukoma.
Maana hakuongea hivi hivi, hakukumbuka tu hivi hivi.
Ndio. Ndio.
He remembered the promise because he had the cry.
Yes. He had akasikia kilio.
Akasikia Waisraeli wanalia, watoto wanalia, wamama wanashikwa kwa nguvu wanalia, wanaume wanaua wanalia.
Yes. Ndio. Ndio.
Akasikiliza kilio na akakumbuka for 430 years I have forgotten my people, lakini today I have remembered.
Akasikia kilio. And he 400 nimesahau watu wangu, lakini leo anatangaza.
Leo natangaza, haijalishi ulisahaulika miaka mingapi, haijalishi ulisahaulika miezi mingapi, but today God have remembered you.
Yes. Oh my. Leo hii, oh, Mungu amekumbuka.
Hallelujah.
Hallelujah.
Siku moja Mefiboshethi wakatorokea mji ambaye alikuwa amebebwa akavunjika miguu.
Ndio. Yes. Ndio.
Hakuzaliwa akiwa kiwete, lakini baada ya vita akavunjika miguu.
Ndio. Ndio.
Andiko yananiambia akachukuliwa akapelekwa mji wa Lodebari.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Akakaa na mashida pale.
Yes.
He started crying.
Yes, akaanza kulia.
Ngai ũkũigua ũkirĩte ũguo ũkirĩte.
Eh.
Mungu atakusikia bila kuomba.
Yes.
Mungu atakusikia bila kulilia Jehova.
Kabisa.
Haleluya!
Hallelujah.
Mefiboshethi akakumbuka, nilikuwa mwana wa mfalme, sasa nakaa Korogocho, sasa nakaa badala nikae hapa hiyo, nakaa Korogocho.
Yes. Oh my. Oh my. Yes. Akorosh.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
And when he started crying, God had a cry on Mephibosheth.
Hallelujah. Na wakati alianza kulia, Mungu akasikia kilio.
Kisha akamwambia Daudi, remember what you promised.
Oh. Ndio. Kumbuka ulimwahidi baba yako.
Ririkana kĩĩranĩro kĩrĩa weranĩire. Haleluya.
Oh, hallelujah.
Kumbuka ahadi uliwekea Daudi kwamba ukienda nitakumbuka watoto wako.
Ndio. Ndio.
Kimbia Lodebari bio bio, chomoa Mefiboshethi, mrudishe kwa ufalme.
Yes. Ndio. Yes.
Natangaza through your prayers, Mungu akutimizia kile aliahidi.
Tangaza.
Mungu akuchomee mahali uliwekwa through the prayers of today.
Amen. Amen. Yes.
Haleluya.
Oh, hallelujah.
Leo funguliwe hiyo minyororo.
Yes.
Leo maombi ya leo, Mungu aijaze na power.
Ndio. Power.
Mungu aijaze na moto, ipenye kwa anga ya kiroho.
Power na moto. Fire ya kupenya.
God have remembered you.
Oh, the fire of breakthrough.
Mungu amesema nikumbusheni, maana saa ingine nasahau.
Ndio. Oh my my.
Ambia mwenzako Mungu ako na shughuli mingi, mwambie sio yako tu, ndomugarũrũkĩre ndũmĩre towe tu, towe ũrĩa tu ũreka Ngai.
Mungu ako na shughuli mingi. Si yako peke yako. Towe tu. Sio wewe peke yako unamuita Mungu.
Wangapi wanaelewa hili neno?
Oh my my.
Sio wewe tu nisikie leo, sio wewe tu naita Jehova.
Yes. Ndio.
Kuna mgonjwa anaelekea kufa, analilia Mungu, hata hana nguvu ya maombi, anasema nikumbuke, nikumbuke, hana ingine.
Ndio. Ndio. Yes.
Kuna mwingine analilia Mungu, gari inachotwa, wewe umekaa hapo umetulia.
Ndio. Oh my.
Ambia mwenzako kuanzia leo uamuke. Geukia mwenzako mwambie kuanzia leo uamuke, uamuke maombi, jua kufunga na kuomba.
Kuanzia leo. Amka kuanzia leo. Amka maombi. Jua kufunga na kuomba.
Mwire tiwe wiki wethaga Ngai, nĩ andũ aingĩ maretha Ngai.
Sio hiki wethaga Nĩ andũ aingĩ, watu wengi ako na shughuli nyingi.
Jehova ako na shughuli mingi, anashughulikia wale wanamuita.
Ndio.
Haleluya! Ndio maana tukaambiwa Mathayo, niiteni nami nitawasikia na nitawatimizia maombi yenu.
Hallelujah. Ndio. Ndio. Yes. Yes.
There is no doubt our God hears.
Yes. Mungu husikia.
There is no doubt.
Mungu husikia.
The problem is tunaomba kwa madoubt, tunaomba na madoubt, na ndio maana neno linasema Yakobo, kwa wenye hekima basi waniite kwa imani.
Shida. Tunaomba bila imani. Tunaomba bila imani. Ndio. Yes. Oh my.
Pokea hekima ya Bwana Yesu leo, pokea hekima ya Roho Mtakatifu ya kuomba kwa imani.
Oh, thank you. I receive it. I receive it.
Amesema wherever you pray, you pray with a doubt.
Yes.
Oh.
Ndio maana sitimizi maombi yenu.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kuma ũmũthĩ, guza mwenzako, mwambie pokea, mwambie pokea, touch, mwambie pokea, mwambie pokea, muguze tena, touch, touch, mwambie touch, muguze, mwambie pokea neema ya kuwa na imani.
Kutoka leo. Pokea. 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 Pokea neema ya kuwa na imani.
Utafute Mungu na imani, utafute Yesu na imani.
Ya kutafuta Mungu na imani. Utafuta kwa imani.
Whatever he talked about you, ile aliahidi, he is ready to do it.
Pokea hiyo. Pokea. Oh.
Ako tayari kutimiza.
Yuko tayari.
Niombeni.
Yes.
Kisha Marko akaongea katika Marko 11:24, na wanaoniita waniita wakiwa na imani, wherever they are praying.
Ndio. Ndio. Oh. Ndio. Yes.
Hallelujah. Kĩrĩa gĩothe marahoya mamenye nĩ hingĩtio already.
Hallelujah. Ile ambacho wajue kwamba nimetimiza.
Hallelujah.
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 Na wakati mnaenda kuniita, niiteni kwa imani, mkijua kwamba chochote mmeniomba nimekwisha timiza.
Wakati niite ndio. Oh my.
Kwa hivyo mara mingi tunafaa kushukuru kuliko kuomba, maana we are praying with faith kwamba ninahitaji gari, it is already released, kwamba ukiomba gari imeachiliwa.
Ndio. Kabisa. Yes. Yes. Ndio.
Maana our God is not a respect of a person, he can bless anybody.
Yes. Yes. Oh my God.
Haijalishi ulizaliwa kwa misingi gani, haijalishi nani alikuroga, haijalishi ulizaliwa wapi.
Ndio. Ndio. Yes.
Our God is not a respect of a person.
Oh, aheshimu mwanadamu yeyote.
Anaweza kuinua kwa hiyo kichaka.
Yes.
Alimuinua Daudi kwa kichaka, now he is a king.
Ndio. Ndio.
Hallelujah.
Hallelujah.
Alichomoa Daudi kwa kichaka, sasa ni mfalme.
Ndio. Oh my God.
Anaweza kukuchomoa, but keep on pushing.
Ndio.
Talk to your neighbor, mwambie keep on pushing.
Push. Keep on push.
Mwendelee, endelea kuomba.
Sukuma kabisa.
Mambo imekataa, sukuma.
Yes.
Mambo inakaa haieleweki, sukuma.
Sukuma.
Halo, magonjwa bado haijaenda, sukuma.
Bila kukoma. Sukuma.
Sukuma Mungu na maombi.
Kabisa.
Anatuambia mnaonikumbusha, msikufe moyo wala msikate tumaini, kwa maana mkiniita kwa imani, niko tayari kuwatimizia zote ambazo niliwaahidi.
Yes. Yes. Oma. Ndio. Kabisa. Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Ambia mwenzako pokea hiyo neema.
Pokea hiyo neema.
Gusa watu wawili watatu, mwambie pokea hiyo grace.
Pokea hiyo neema.
Mwambie pokea hiyo neema.
Pokea hiyo neema.
Mwambie pokea hiyo neema ya kwamba bila kukata tumaini.
Pokea hiyo neema. Yes.
Mwambie tumaini lako lipo.
Tumaini lipo.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Aliongea kupitia Ayubu, akamwambia Ayubu, it doesn't matter what happened to your life.
Ndio. Yes. Yes.
Haijalishi nani alikufanyia hivi, haijalishi nani alikuweka hizi vidonda, haijalishi nani alimaliza nguruwe na ng'ombe na punda na mbuzi.
Ndio. Yes. Ndio.
But one thing you have to know, Jacob, one thing you know, you have to know, Job, ni kwamba kuna uwezekano I am God of another chance.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Mimi ni Mungu wa mara nyingine.
Ndio.
Walikumaliza sikatai, but nimesikia kilio yako Ayubu, and I will turn everything you have been stolen in your life double double.
Ndio. Oh. Yes.
Talk to your neighbor, mwambie double double.
Oh. Double, double.
Haijalishi nini inaendelea Ayubu, lakini kumbuka wewe Ayubu, kuna uwezekano na kuna tumaini la mti uliokatwa kuchipua tena.
Ndio. Kumbuka. Yes. Ndio. Yes.
Ni nani wewe uliyekatwa?
Kuchipuka tena. Yes.
Through the prayers utachipua tena, utasimama tena.
Oh. Chipuka tena. Simama tena.
Haijalishi madeni ilikumaliza, haijalishi biashara iliisha, haijalishi ndoa iliisha, sukuma Jehova, usimpatie nafasi ya kupumzika wala kutulia.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Oh my.
Na maandiko yanatuambia ya kwamba he will definitely.
Ndio. Oh.
Kiugo definitely kiugaga atĩa? Eh?